Tunywe pombe jamani. Pombe ni tiba. Ni tiba ya magonjwa yote jamani.
Mungu hazihakiwi.
Tugonge, tugonge, tugonge.
Hiki unachokipanda utakivuna.
Tugonge. Haleluya, haleluya.
Mungu hazihakiwi. Yaani kuhubiria watu kunywa pombe sio dhambi. Kuona wengi sio dhambi.
Tunywe pombe, tunywe pombe jamani, tunywe pombe.
Oh, Mungu hazihakiwi, hiki unachokipanda utakivuna.
Ni tiba. Pombe ni tiba ya magonjwa yote. Yesu ndio ametupa.
Haya, utahukumiwa.
Yesu ndio ametupa.
Hao ndio manabii wa uongo wanaotajwa hao.
Yesu ndio ametupa, ndio tiba ya magonjwa yote. Kama hunywi pombe ina maana humpendi Yesu. Maanake Yesu mwenyewe alikuwa anagonga. Tunywe pombe jamani kama Yesu.
Wewe singizia kwamba unagonga wewe mwenyewe, sio Yesu. Yesu hakunywa pombe za namna hiyo.
Tunywe pombe kama Yesu.
Singizia kwamba unakunywa pombe kwa tamaa yako mwenyewe, lakini sio Yesu akunywa pombe hizo.
Tunywe pombe kama Yesu jamani. Haleluya, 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 haleluya.
Unakuja kupotosha watu wa Mungu eti kunywa pombe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe huna maandiko na unimalima mimi.
Sina maandiko. Neno la Mungu limesema kwamba hata divai mkiitazama wala sio kukunywa.
Huna maandiko. Wewe huna maandiko.
Efeso 5:18 soma.
Tatizo huna maandiko.
Efeso 5:18 soma.
Tusaidie Biblia yako hapo tusome. Shika hiyo.
Soma hapo kwenye maandiko.
Leta hiyo Biblia tusome.
Leta nisome hiyo.
Hayo ni maandiko.
Tupatie Biblia tusome.
Efeso 5:18 leta nisome.
Wewe Biblia huna.
Tupatie. Hatuna.
Mimi niko katika business hapo unanisumbua.
Sawa, leta nisome
Tupatie.
Umesikia?
tuangalie hiyo pombe iliyoruhusiwa.
Wewe huna kitu sasa, elimu hauna.
Tunaomba Biblia yako tusome.
Nimekupa Biblia unashindwa kusoma hapa.
Huna elimu gani? Elimu gani?
Nimekwambia nipe andiko nakataza kunywa pombe. Unanipa andiko.
Sawa, Efeso
Biblia.
Andiko. Yeye katazi pombe.
5:18 inakataza.
Ile nasema hivi, msilewe kwa mvinyo, msilewe.
Ehe. Ambao kuna nini?
Sio msinywe.
Ambao kuna nini?
Msilewe, sio msinywe.
Ambao kuna nini?
Msilewe, hiyo kuna nini? Mimi sijui.
Sawa, ambao kuna nini sasa?
Imesema msilewe. Lakini unatakiwa unywe kwa kiasi. Msilewe. Wewe vipi bwana?
Anasema kwamba
Maandiko hamna, mnaongea ongea.
Yesu Mungu ameruhusu pombe, sio
Jamani, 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 jamani,
Mnaita mapokeo bwana.
ndio
jamani.
Mimi nasimama kama nabii.
anatutangaza huyu jamaa.
Mungu amekutuma.
Nasimama kama nabii.
Sawa, tiba hiyo.
Nabii wa uongo.
Mungu amemtuma. Sasa habari njema, kwa sababu Mungu anapokutuma anakuja na habari njema. Sawa.
Wewe peleka, wewe ni msanii wewe.
Hawezi kuja na neno kwamba kunywa pombe.
Pombe ni dawa ya ukimwi, lazima niseme.
Dawa
Watu wasitumie kondom. Haleluya, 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 haleluya.
Basi wewe, yani katika watu wa kuongea na kwa ungenyamaza.
Haleluya, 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 haleluya.
Ukanyamaza kwa sababu huna sera yoyote ya kumuelimisha kama mtu akakuelewa wewe.
Tunywe pombe jamani, tunywe pombe.
Mungu hazihakiwi, tunachopanda utakivuna.
Tunywe pombe jamani.
We kanisa lako liko wapi?
Angalia sana rafiki yangu, utakuja kupata kipigo kibaya sana wewe.
Tunywe pombe, haikuhusu hiyo. Ili hapa kanisa langu.
Kanisa lako liko wapi?
Si waumini nyinyi mmesimama hapa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akusamee.
Kanisa ni mkusanyiko.
Huyu hapa mtu alikuwa wanawake wengi.
Kanisa ni mkusanyiko. Mmesimama hapa tayari chachi.
Mungu akusamee, hujui ulitenda.
Haleluya, haleluya. Wewe nenda kasome wewe hujui kitu. Nitakupa Biblia hapa ushinde kitu cha kunipa nitakufukuza.
Kama wewe unanielimisha hivi.
Wewe vipi bwana? Mimi nakwenda na reference, sio naita mdomo mdomo wako kwa ajabu ajabu.
Reference gani bwana?
Tunywe pombe jamani, naomba.
Wewe reference yuko.
Kwa ajili ya tiba ya nini lakini?
Magonjwa yote. Hata kama unasumbuliwa tuseme na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na gono, ukimwi, ukinywa pombe kila siku unapona.
Ah?
Kwa kiwango gani?
Kwa kiasi yani, usipoteze network.
Kiasi kipi?
Usipoteze network.
Utajuaje sasa?
Wewe mwenyewe uangalie, ukipoteza network kama umekunywa 10, umepoteza network, kunywa 9. Inatakiwa network usipoteze.
Umetumwa na shetani.
Mbarikiwe jamani. Haleluya, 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 haleluya.
Hiyo pombe ni kila aina ama? Hiyo pombe ni kila aina ama ni nani? Kuna hiyo hiyo uliyobeba
Ah, pombe za kila aina.
kila aina.
Ana washirika, ana nini sasa wewe?
Sasa
Ana kanisa, ana washirika huyo. Hivi washirika wote watakuwa walevi? Unaruhusu pombe iwe? Washirika wake wote watakuwa walevi. Sababu kanisa inaruhusu waje pombe. Washirika wote watakuwa walevi.
Washiriki wangu ni wanywaji bwana, kama Yesu.
Humu hamna kitu.
Wanywaji, kuna ulevi na unywaji. Kuna ulevi na unywaji. Lazima tujue. Ulevi na unywaji. Kuna ulafi na ulaji.
Unauliza kwenye madhabahu yako kuna pombe.
Kwa kiasi.
Eti kwenye madhabahu yako kuna keti za pombe.
So ni tiba. Magonjwa mengi sana. Malaria, ukimwi, kila kitu. Haina haja kutumia kondom. Tiba ni pombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe jamani. Mungu naomba awabariki. Kama hujawahi kunywa pombe anza leo. Ninaomba.
Pombe aina yote.
Gongo haijapikwa vizuri bwana. Gongo sio nzuri.
Nabii Tito, wewe ulikwenda chuoni au ni ile kuoteshwa kwa Roho Mtakatifu au namna gani?
Asante. Mimi nimeoteshwa na Roho Mtakatifu kabisa. Na Mungu anasema na mimi kwenye ndoto.
Aha. Aha.
Nilikuwa mgonjwa sana na Mungu akaniambia mimi nilikuwa naumwa mwaka 1997.
Aha. Unaumwa nini?
Nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Mama Halima Sinasudi. Huyo mpenzi wangu akawa kafa na ukimwi. Mimi nikateseka sana nikasota huku na huku.
Nikaenda kupima nikakuta nao.
Hapo unajikuta nao. Ehe.
Hata nikajua sasa, nikajua sasa tiba ni ulokole. Nikawa mlokole, najificha ficha ulokole, najua. Nikaanza kuoza majipu, mapunye, nikalia, Mungu nataka dawa. Mungu akanipa dawa, tiba ni pombe, achana na ulokole. Kwa hiyo nimepiga pombe sasa hivi niko alright. Haina shida, magonjwa majipu yameisha, malaria sina tena, mimi naishi tu. Siendi hospitali ng'o. Mungu awatie nguvu jamani. Mgonge jamani. Naomba. Ni muhimu sana.
Basi tangaze pombe, usimtangaze Mungu. Itangaze pombe, usitangaze.
Wewe ndio unasema hivyo.
Baba samahani, mahubiri yako mengi yanapingana na wengi, haikuletei matatizo wewe kama mchungaji?
Inetema hata Yesu alipigana wengi. Pale asulubiwe wakaitikia wote asulubiwe. Umeelewa? Hilo ni kitu cha kawaida.
Kuwahi kukutana na labda watu wamekasirika wataka kukupiga au namna gani?
Lakini vile vile mimi mtu kikasema unataka kunipiga, niko tayari unipige hata uniue. Lakini ukweli wa Mungu niseme nao pale pale. Niko tayari kwa lolote. Mungu amenituma inabidi niseme, nisirudi nyuma.
Tangu umeanza mpaka sasa wafuasi wako ni kiasi gani?
Na wafuasi wengi kwa sababu nawezeshwa, napata hela, kwa sababu watu wanakubali hizi nakala zangu wanazichukua kwa 1000 1000.
Inawezekana pia labda makampuni haya ya bia na vitu vingine wanakufadhili labda kwa sababu unatangaza pia biashara yao.
Watu wengi wanasema kwamba labda nalipwa pesa Breweries au Serengeti wananipa ukonyagi, lakini kusema kweli mimi natafuta hela kwa uwezo wa Mungu. Hamna Serengeti wala Breweries wananipa mimi. Mimi najitahidi mimi mwenyewe na Mungu mwenyewe ananiwezesha.
Hawa wenye makampuni hawajawahi kukufuata labda?
Na mimi hiyo kunifuata, wanaweza kunifuata lakini wanaogopa kwa sababu ili jambo ni zito. Ili jambo zito sana.
Na hapa nakuona una safari, wewe unapendelea safari.
Hii safari napenda ushauri, inasaidia sana malaria unakuwa huna, alafu inatibu hata akili. Ni muhimu sana.